How are you good people? I hope you are doing fine. Nimesahau nilikuwa niifanye kwa Kiswahili. Natumai u buheri wa afya. Na hapo ndio Kiswahili sanifu imeishia. I'll continue thanking you people for your continuous support. Mna watch video zangu, mna comment, wengine mna like, wengine mnakuja mpaka inbox. I appreciate so much taking your time, taking your bundles off your work, off everything. You take your 10-15 minutes to watch my videos and you are able to remember every detail. I'm so grateful. I do not take that for granted. Nashukuru, nashukuru sana. Yeah. So video ya leo, it is the ni rainy season, ama inaitwa rainy period. Rainy season. Yeah. So story yangu ya leo iko based hapo kwa mvua. Mtu kama mimi mwenye nimelelewa, I don't know about where you grew up, but mimi nimelelewa Mukuru kwa Njenga, where when it rained mimi nilikuwa nashikwa na stress. Na stress yangu si mvua, stress yangu ni hii mvua ikimaliza kunyesha, tutarudi kucheza lini? Ni sawa tuko na game za nyumbani ndani zetu tunaweza fanya, tunaweza cheza kwa nyumba, tunaweza cheza zile za pele, tupulize, ziturn over. Tunaweza cheza ile ya do, urushe hivi ufunikie, uulize mtu kama ni head ama ni tail. Tungecheza tu magame nyingi ndani ya nyumba, but sasa mi niko tu na stress ya huko nje kutakauka lini, cause nataka kucheza kati, nataka kwenda kuruka kamba, nicheze blada. So what we used to do, ikinyesha tunatoka hapo nje, mnazungusha ile kamba mkiruka, unaruka ukikanyaga. So ile place mnaruka mkiimba mama Linda sijui nini nini, ile place mnarukia hapo ndo kunakauka. Nao shida ni moja, inakauka na hapo ndio watu wanapita. So mahali pamekauka wanakuja, wakifika hapo kama mlikuwa mnazungusha kamba, lazima muhold game yenyu apite ndio muendelee kuzungusha. Kwa sasa pia wanataka kupita hapo mahali kumekauka, hawataki kupita huko kwingine mahali kuna matope. Hapo mahali mmerukaruka kukakauka, hapo ndio wanapita. Na gumboot nao sikuwahi penda. Grew up mahali kuna matope, lakini mimi na gumboot kidogo. Kama umewatch video zangu, kuna moja nilisema nilikuwa natorokanga. I used to do the timing ile ya cat and mouse na mama. Akiniambia vaa gumboot ni sawa, nitaiweka pale kwa mlango. But the moment ataingia huko ndani jikoni, mimi mbio, akienda kutoka nishaenda na viatu za shule. Gumboot was a no no for me. Sijui nyinyi ka anyway, kuna watu tu naona wanapenda like that uncle mwenye alisema, if you have not watched that video, go back to that one uncle video and watch it uone. Yeah, mimi gumboot kidogo tashwishi. So nyinyi wenye mligrow huko kwenye mligrow, how was it for you kukinyesha? Juu mimi I didn't want anything that interfered na game. Nilikuwa hata naweza amka hiyo chai inaweza ngoja kidogo, so long as kuna mtu nje tunaweza cheza hata hapo. Kama hamjakuja wote, ile yenye tunaweza cheza kati ya kushika mwisho na mwisho, Tacheza tu wawili hapo. Yeah. Na mawe. Mawe nayo ni inaweza kuwa ni ya ndani ya nyumba ama nje, lakini sasa bora tu ikinyesha ikauke haraka haraka. Now noma on Sundays, as much as tunasema mvua, oh ninalia mvua sana. Now Sunday pia ilikuwa noma. Everybody is around, kila mtu anataka kufua, wanafua uniform, wanafua mablanketi, so zimeanikwa na mahali pameanikwa ndio mahali huwa tunachezea. Trouble on top of another one. So hapa hii siku ya kufuliwa, hiyo ni kusema kati haichezwi. Because mkicheza ghetto kulikuwa sijui kama okay, sahii sijui kama bado ni nyingi hivyo vile zilikuwa, kulikuwa na mitaro. Sahii wamejenga, hata sionangi uwanja wa watoto kucheza. Wamejenga sana. Mitaro ni nyingi. So when you play, ukirusha boli ya kati inaweza ingia kwa ile mtaro. Na ukiingia pale utaitoa, yes, na mtaendelea kucheza. Sana shida ni moja. Mcheze iguze nguo imefuliwa. Hapo ndio mtajua ile yenye mnasema mtaona cha mtema kuni. I don't know what the mtema kuni so lakini tulikuwa tunajua we yes mna feel kucheza, but ukiimagine, hey, we used to really pray hard that on Sunday, of which it used to happen, jua ikue kali, Zile nguo zikauke. So hiyo siku hata utataka kufanya hiyo kazi, utaanua zile nguo mapema mcheze. In short, kukinyesha ikauke, kukifuliwa zile maji imemwagika hapo ikauke, tucheze, isiinterfere na game. We had a lot of games za kucheza huko nje, unlike now yenye sioni kama wako na shughuli. It is not that much like wako na hiyo shughuli ya nje kucheza sana like we used to. Ai, nilikuwa nasikia tu imeanza hata kudrizzle, I feel like nimeshikwa na magonjwa yote, sijui ni magonjwa gani yote. I used to feel niko stressed. Shule ilikuwa sawa cause our school ilikuwa you could play even when it has rained, but now the problem also was water. Utacheza ball itaingia kwa maji, but kuna places ungeendelea tu kucheza despite the rain cause ilikuwa tu iko sawa. We leave alone that one. Kuna hii yenye sasa imefuliwa, yes, hakuna nguo zilianuliwa, mtu ameosha nyumba pale mali mnachezea ndiye ameamua sasa atawatolea vumbi. Si sasa hatoi vumbi ile ya kusprinkle, anamwaga maji nyingi. Unajua kukifuliwa ilikuwa inajaa like mabesheni ziko na maji na ndoo hazikumwagwa morning, nguo zilianikwa, yes, everything was done, but maji haikumwagwa. Hey, so ile kumeanza kukauka ndio ile ndoo inashikwa maji na mwagwa hapo. What was wrong with these people? Beba hiyo ndoo yako peleka kwa mtaro, bora nisitumwe. I used to hate that. Hakuna kitu ilikuwa inaniboka hiyo as much as nasema ipelekwe huko. Sasa ile tu nguo imefuliwa hivi, kazi imeisha. Ukiimagine the distance from where you are to mahali hiyo mtaro iko. We, acha tu inyeshe ikauke, cause ya mvua hautabeba. Ya kufuliwa nguo, you'll take a number of buckets pale kwa mtaro kumwaga, na ni far, na ndoo ni mzito. Ndoo zilikuwa si hizi nyepesi nyepesi, they were heavy. Ndoo yenyewe hata bila maji ni heavy. Now imagine ikiwekwa maji, of which sasa hutataka kujaza, utaweka maji kidogo, utaenda a number of times. Anyway, that was life, and it was such a nice experience despite the stress ya kutokauka. Cause mimi in any case, unless niko mgonjwa yenye siwezi enda, cause I got hurt a lot of times na hizo magames. Cause tukienda kucheza kaa ni blada, you don't play with your slippers on, unatoa. So na mguu yangu ya left ilikuwa inaonewa sana, so nilikuwa nadungwa na mwiba tukiruka. Na unakuja kwa nyumba ukilimp, mama kuone aanze kudeal na hiyo mguu, and the pain that comes from that. Umedungwa tu na kachupa zilipasuka huko nje, ziko hapo, mkicheza you don't remove them. Hey. So I used to have injuries on my left leg huko chini, ilikuwa inadunga dunga sana. Lakini ni nani itolewe hiyo pain nitaifeel, lakini kesho bado niko hapo nje. Niruke hiyo kamba, nicheze kati, tucheze brikicho. Talking of brikicho, ni sawa tushamalizana hapo kwa mvua as I'm winding up. Brikicho, watu wenye walikuwa wanaenda brikicho, unajificha kwa nyumba. Unataka tukutafute wapi? You look for them the whole day, alafu namuona akirudi na mboga alikuwa ameendea, kumbe alitumwa, alienda home akatumwa. Mmemtafuta, mmemtafuta mpaka mmempea, tulikuwa tunapeana. Hata I've forgotten the name. Nimesahau, nikikumbuka in my next video lazima niseme. When you look for somebody mwenye anakumbuka, tafadhali niandikie hapo in the comment section. Wakati mmefanya brikicho, the hide and seek, mmetafuta mtu mmemkosa. There is something we used to give, ndio anatokea. Sijui inaitwaje hiyo kitu. Yeah, ilikuwa ni kama like ni award, sasa wewe umeshinda. Yeah, like we are tired, we have looked for you everywhere, we couldn't find you. Na watu wenye walikuwa wanasema sema watu ati yule amejificha huko, yule amejificha huko, mkwende na huko. Anyway, thank you so much for watching my videos. I am grateful. Admin is out. See you in the next video.